Maneno ya Mungu ambayo tumeandaliwa leo na kiongozi kalenda yanapatikana katika Injili ya Mathayo, Mathayo sura ya 11 mstari wa 2 mpaka wa 11. Mathayo 11 2 mpaka 11. Na mimi napenda hapa nisimame kwa muda nusu saa tu, ikizidi sana dakika 40. Maneno ya Mungu yanasema hivi: Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Naye heri awaye yote asiyechukizwa nami. Na hao walipokwenda zao, Yesu alianza kuwaambia makutano habari za Yohana, mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo? Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Tazama, watu wavaao mavazi mororo wamo katika nyumba za wafalme. Lakini kwa nini mlitoka? Ni kuona nabii? Naam, nawaambia, na aliye mkuu zaidi ya nabii. Huyo ndiye aliyeandikiwa haya: tazama, mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako mbele yako. Amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wote tunajua kwamba Yesu alibatizwa na Yohana Mbatizaji, si ndio? Au nakosea? Jamani wa Kigamboni, twende sambamba. Nimesema na nusu saa, kwa hiyo nitapenda tuwe tunajibizana haraka haraka ili twende kwa wakati. Aliyembatiza Yesu ni nani? Ni Yohana. Huyu tunamwita Yohana Mbatizaji, si ndio? Na alimbatiza kabla Yesu hajaanza kufanya kazi, si ndio? Baada ya ubatizo ndio Yesu akaanza kufanya kazi, si ndio? Lakini Yohana huyu huyu akiwa gerezani anatuma wanafunzi wake, nendeni mkamuulize, hivi ndo yeye au tumtegemee mwingine? Sasa swali wanajiuliza, pale alipombatiza hakujua kwamba huyu ndiye Masihi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu, kama kawaida ya majibu ya Yesu, hayajawahi kuwa ya moja kwa moja. Hakusema kwamba haraka haraka rudi kwa Yohana kule mkamwambia kwamba mimi ndiye, asiwe na mashaka, mimi ndio nimekuja. Akasema kamwambieni kazi ninazofanya. Ule mstari wa 4 anasema Yesu akajibu akamwambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Kwa mkisikia na kuyaona, yeye mwenyewe kule sasa atapima kwamba huyu ndo mwenyewe Masiha au siye. Kwa sababu naamini kwamba kabla ya Yesu hakuna mtu alikuwa amefanya matendo haya makuu. Kwa hiyo Yesu akataka kwamba anajidhihirisha mbele ya Yohana Mbatizaji kwa matendo makuu. Lakini pia akawaagiza Yesu baadaye akawaagiza wanafunzi wake. Ninaenda haraka haraka.
Agiza wanafunzi wake pale katika Injili ya Luka. Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 19. Luka 10:19, akawaambia wanafunzi wake, tazama niwapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Kwa manake baadaye Yesu ile nguvu yake aliyokuwa nayo yeye aliwapa na wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana matendo yake alikuwa ameshajulikana, jibu lilikuwa limeshapatikana. Maana Yohana Mbatizaji alipopelekewa ujumbe alishajua kwamba huyu Yesu ndio Masia kweli kweli. Lakini na wanafunzi akawaambukiza ile nguvu aliyokuwa nayo, akawapa na wanafunzi wake. Kwa na wanafunzi ukisoma hasa ile Matendo ya Mitume utaona wala kina Petro walifanya nini, wote waliokuwa wanafunzi wa Yesu walifanya kazi gani, walifanya kama Yesu alivyofanya. Haleluya. Kwa hiyo walidhihirika kwamba Yesu alidhihirika kwamba huyu ni Masiha kwa matendo yake, na wanafunzi wake walidhihirika kwamba hawa ni wanafunzi wa Yesu kwa matendo yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe mwana Kigamboni leo hii unadhihirikaje kwamba wewe ni mfuasi wa Yesu? Sisi si ni Wakristo jamani? Si ni Wakristo sisi, wafuasi wa Yesu, wafuasi wa Kristo. Tunadhihirikaje huko mitaani tunakoishi kwamba sisi ni Wakristo? Tukipanda kwenye pantoni, tukiwa tunakata tiketi pale, tunatembea pantoni limetaka kujaa pale, nataka kuondoka asubuhi, tukiwa tunaingia kwenye mwendokasi, tukiwa tunaingia kwenye basi, tunashiriki kwenye shughuli mbalimbali huko za kijamii, watu wanatujuaje kwamba sisi ni Wakristo? Je, kuna kitu cha tofauti ambacho sisi tunaweza tukawaonyesha watu kwamba ni Wakristo? Wewe hapo unayezungumza na mimi, unaonyeshaje umma kwamba wewe ni mfuasi wa Kristo kama Yesu alivyojidhihirisha mbele ya Yohana Mbatizaji? Na Yesu akauliza tena kwamba kule nyikani nyewe mlifuata nini? Hapa mlienda kuona mtu mwenye mavazi mororo. Sasa mwenye mavazi mororo sana anapatikana ikulu kule kwa mfalme bwana. Mlifuata nini kule? Sasa ukienda pale chini anasema sio kama wale watoto wanapiga filimbi wenzao hawaji, wanaomboleza hawaji. Alafu anasema yeye bwana tulipiga filimbi hamkuja tulifaida nini? Sasa alikuja Yohana Mbatizaji hapa. Ukisoma ile sura ya 11 ile mistari ya kule chini na kuishia kule, inasema alikuja Yohana Mbatizaji hapa, akawa hali hanywi, ni mtu tu wa huko nyikani ambako nyie mlienda kumwangalia, lakini mlivyorudi mkasema yule bwana ana pepo yule. Mtu gani anashinda tu maporini, anako hali hanywi, atakuwa na pepo yule. Nikaja mimi nakula na kunywa, mkasema huyu mlevi anashinda na watoza ushuru. Sasa nyie mnaloamini kwamba hili ni kweli ni lipi? Huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Leo ipo Kabigiri hapa, tunasema Kabigiri bwana anaongea sana, sijui na nini. Atakuja mwingine kesho kuta mchungaji gani ataongei. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ndiyo yanayomdhihirisha mtu kwamba yeye ni nani. Hebu mtu asoma afungue Yakobo 2 mstari wa 14. Yakobo 2:14. Aliyepata soma. Haraka haraka bwana, Vipi bwana Moravian, Biblia hizi mnachukuaga Jumapili ni?
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa?
26.
Mstari wa 26. Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Asante sana. Basi hayo ndio maneno tulioandaliwa na kiongozi kalenda katika siku ya leo. Kila mtu ataenda kuyatafakari vizuri nyumbani kwake. Ila neno jingine ambalo ningependa tuzungumze ili linapatikana katika kitabu cha Nabii Malaki sura ya 3 mstari wa 9 mpaka 11. Sijafikisha dakika 15, bado ninayo muda wa kutosha. Maneno ya Mungu yanasema hivi: ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Nilikuwa lile neno nililosoma lile la Mathayo lile lilikuwa linatosha kumaliza mafundisho yangu ya leo, lilikuwa linatosha kabisa. Lakini kwa sababu majira haya na nyakati ambayo tunakaribia kumaliza mwaka, zimebaki siku 17. Leo ni tarehe 14. Zimebaki siku 17 ili tumalize mwaka. Roho wa Mungu akanituma nizungumze nanyi na kuwakumbusha. Maana sio kuwafundisha, ile neno tumefundishwa toka tumeanza Sunday school, kipaimara, tumekuwa watu wazima, tumekumbushwa, tumefundishwa mara kwa mara. Lakini mimi leo nikawiwa kuwakumbusha kwa mara nyingine tena kutokana na majira ambayo tupo. Kwa nini? Kwa sababu tusije tukawaingiza kwenye laana Wakristo wa Kigamboni kwa kutowakumbusha wajibu wa kutoa zaka kamili. Ubaya wa zaka na uzuri wake umeelezwa katika ile sura ya 3 ile ya kitabu cha Nabii Malaki. Ule mstari wa 9 umeanza kabisa kwamba ninyi mmelaaniwa. Mmelaaniwa kwa nini? Mmelaaniwa kwa sababu ya kumwibia Mungu zaka. Kumbe usipotoa zaka kamili unalaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kule kwenye Kiswahili kuna methali inasema, mbachao ukikosa maua unasingizia nini?
Jua.
Ili sasa Wakristo wa Kigamboni msije mkasema kweli tungetoa zaka ila hatukukumbushwa na viongozi wetu. Mimi nikaona ninawe mikono kama Pilato, niwakumbushe leo tarehe 14, bado siku 17 mwaka kuisha, ili kila mtu ajitafakari. Ajitafakari yeye upande upi, yuko kwenye laana au yuko huku kwenye mbaraka. Manake pale kwenye mstari wa ule wa 10b, ule wa 10b inasema, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Sasa madirisha ya mbinguni yanafunguliwa Baada ya mtu kuweka zaka kamili. Manake usipoweka zaka kamili, madirisha ya mbinguni hayatafunguliwa kwa ajili yako. Kitakacholetwa kwako ni laana. Na ameongeza pale, mbali na kufungua madirisha ya mbinguni, manake anasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Manake kwamba hii zaka unayotoa mbali na baraka inaleta ulinzi. Yeye ametumia tu kiwakilishi. Kwenye Kiswahili wanasema kiwakilishi, aliposema nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati. Pale mzabibu umetumika kama kiwakilishi, lakini concept au ujumbe unaobebwa na mstari huu kwamba zaka inaleta ulinzi katika kazi zako. Kwa maana yake kama zaka kamili hujaweka, hauna ulinzi kwenye kazi zako, iwe ni biashara, iwe ni kazi ofisini, iwe ni mifugo, iwe ni kibarua, iwe ni kazi yoyote unayofanya, kama zaka kamili hujawasilisha mpaka dakika hii tunayoongea ya mwaka mzima, manake ulinzi kule kwenye kazi zako haupo. Lakini mbali na ulinzi kutokuwepo, pia unakaribisha laana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu aliona kwamba saa zingine watu hawa wanaweza mtu labda kwa sababu hii na ile, labda ametindikiwa kuleta kwa wakati na nini, lakini kabla mwaka haujaisha, manake ukamilishe zaka yako. Sasa najiuliza, nilikuwa naangalia taarifa ya mapato na matumizi, ikawa inaonyesha kwamba sisi yale malengo tuliyojiwekea ya zaka hatujatimiza kama washirika Kigamboni, na siku sasa ndo zimeisha. Lakini nimekusikiliza kwenye matangazo, katibu wa baraza hapa amesema michango ya ujenzi tunahitaji bati pamoja na discount, tunatakiwa milioni 36, sisi tuna milioni 24. Maana kwamba tuna pungufu milioni kama 12 na kitu. Lakini nikawa najiuliza, nikakaa tu na tafakari tu, Mwenyezi Mungu, sisi wana Kigamboni kwa pamoja, hivi kweli kwa pamoja wana Kigamboni kutoka Januari mpaka sasa, wana Kigamboni sisi wote hatujapata pato la shilingi bilioni 1.5. Yaani sisi wana Kigamboni wote, sio hizi za kuleta kanisani, yani pato la nyumbani kwake mtu. Huyu amepata milioni 2, huyu amepata milioni 10, huyu amepata milioni 100, huyu amepata ngapi, huyu amepata, yani kwa umoja wetu hatujaweza kupata kweli bilioni 1.5. Basi kama ni hivyo, ba mchungaji, mkatuombee. Maana yawezekana kwamba ulinzi haupo sasa. Maana kama hatujapata, maana ulinzi utakuwa haupo, kuna laana. Na kama hivyo viwili havipo, hatuwezi tukatimiza hayo mapato. Maana tungekuwa tunaweza hiyo shilingi milioni 36, kama tumepata bilioni 1.5, manake zaka yetu ni milioni 150. Kama zaka yetu ni milioni 150 ikawa imewekwa hapa, tunahangaika na bajeti nini? Sisi tunagawa tu kwamba tunagawa hizi, tunapeleka kwenye ujenzi, tumemaliza. Lakini kwa nini unakuta mchungaji anaongea hapa, anabembeleza, anarudia rudia maneno, utafikiri kanisa ni la kwake hata kwenda nalo nyumbani kwake. Wakati unaweza kukuta kesho na kesho kutwa mchungaji Kibigiri hayupo hapa, kanisa tumebaki nalo sisi, tunahangaika nalo sisi ambao tunabaki na laana yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu afungue mambo ya Walawi 27:31.
27:31. Aliyepata asome.
Mambo ya Walawi sura ya 30, sura ya 27 mstari wa 31, Biblia inasema, na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake.
Asante sana. Nimeamua nizungumze leo kuwakumbusha kwamba kama hujatoa zaka yako kamili kutoka Januari mpaka leo hii, neno la Mungu limekupa nafasi ya kukomboa. Usiseme mimi nimechelewa. Anasema ukomboe zaka yako ili kabla mwaka hujaisha uwe umekamilisha. Lakini sehemu ya tano. Sehemu ya tano kwa mia. Yaani tano ya mia, 5% uweke pale riba. Kwa kama wewe mshahara wako ni shilingi milioni 1, mpaka sasa hivi utakiwa umeshapata milioni 11. Zaka yako ni 1,100,000. Utakiwa hapa ufi umeshaileta hapa kanisani. Sasa kama umeleta 300,000, manake bado kuna laki ngapi? 800,000. Sasa hii 800,000 kati ya leo na tarehe 31 uikomboe ili isiwe deni ukiingia kwenye laana. Ile unapokuja nayo tafuta 5% yake iweke pale, weka kwenye bahasha yako, sisi tutakuokoa, tutaandika pale na utakuwa umeokoka kuna laana ya Mwenyezi Mungu ya kutokuweka zaka kamili. Lakini ukisema nani hapa ananiona, ni wewe na Mungu wako. Kwani Nabii Malaki yeye alikuwepo kule? Wala. Yeye Mwenyezi Mungu alimfunulia tu kwamba ongea na hawa watu. Na mimi leo Mwenyezi Mungu anasema niongee na ninyi. Msije mkisema lakini usichaula tunayemfahamu watu, tunafahamia naye, tunakunywa naye chai, tunakula naye. Nimesimama hapa kwa zamu yangu. Natimiza wajibu wangu wa kuwafikishia ujumbe. Kwa hiyo zaka ambayo hujailipa kutoka Januari mpaka sasa, una nafasi ya kuikomboa. Lakini mtu asije akasema we bana, hayo ni mambo ni ya Walawi. Akamwambia bwana, haya mambo ya Walawi. Kwanza hayo mambo ya zaka yamezungumzwa kwenye Agano la Kale, wala kwenye Agano Jipya sisi tunaoishi katika zama za Agano Jipya leo, hayo mambo hayatuhusu. Sasa mimi majibu ninayo hapa hapa. Mathayo 5:17-20. Mathayo 5:17-20. Nataka tusome wote kwa pamoja. Nikisoma mimi mzee ukasema labda ni Biblia yake. Kila mtu asome kwenye Biblia yake. Aliyepata somo.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 17 hata wa 20. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au
Nenda taratibu, nenda taratibu.
Msidhani ya kuwa nilikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kuitangua bali kuitimiliza. Kwa maana amini nawaambieni, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. 19. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja kati ya hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Mstari wa 20. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Amen.
Asante sana. Kwa hiyo kama mtu alikuwa na swali, Wanyakyusa wanasema lengo munu inogonaga kuti amasyo ago gali ga Agano la Kale. Jibu nimeleta, Injili yenyewe imeleta, Yesu Kristo wenyewe ameandika. Mimi nimeongea Kinyakyusa broken, lakini mmenielewa mnamaanisha nini? Anasema msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. Niliyemsoma mimi nani? Nabii Malaki, si ndio? Na Yesu anasema hajaja kumtangua.
Ila amekuja kufanya nini? Kutimiliza. Kwa hiyo mimi hapo, baba mchungaji, sisemi maneno mengi. Mimi nimemaliza. Bwana awabariki sana mtakapokuwa mnatafakari maneno haya, na niwatakie Christmas njema.